Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Taarifa rasmi kutoka FIFA zinasema klabu ya Young Africans imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka annex ya tatu ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans hawakuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS. Licha ya kukumbushwa kufanya hivyo, klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo kuelekea msimu baada ya kutamatika, Young Africans hawataruhusiwa kufanya usajili wowote kwa wachezaji wa nje ama kwa wachezaji wa ndani mpaka pale watakapokuwa wamesolve tatizo hili ambalo limewakuta kule shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Kwa maana baada ya kufungiwa kukiuka kanuni ya annex ya tatu kuto kuingiza pesa za uhamisho wa wachezaji, basi wanapaswa kufanya hivyo na kuwasilisha taarifa rasmi ili waweze kufunguliwa na maisha mengine yaweze kuendelea. Je, ni kweli Young Africans watashindwa kukamilisha swala hili kabla dirisha kubwa la usajili ili waweze kufanya usajili? Kumbuka mechi inayofuata Young Africans tarehe 20 ni dhidi ya watani Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo. Young Africans wanapaswa kufocus zaidi na michezo inayofuata hapo mbele, lakini kama wataangukia kufuata hiki ambacho kimewakuta huko FIFA, wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu wa kutetea ubingwa wao mwisho wa msimu 2023-2024.